Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Diamond kina Alikiba umewasaidia. Umeniambia kwamba kina Diamond walikuja na Papa Misifa. Hakuja Diamond kama yeye, alikuja na Papa Misifa. Story ilikuwa vipi?
Hakuja Diamond kama yeye. Na kipindi hicho ndo ametoa Nenda Kamwambie ile. Unaona? Alikuja Papa Misifa na mwenzie, nimemsahau jina lake kidogo, mkaka mwingine hivi, ambao wote ndio walikuwa wanamsimamia Diamond. Kwa hiyo walivyokuja hao ndio wamekuja na ile Mindiv. Wamekuja, nikaitwa mimi, nikaonana nao pale, tumekaa tunaongea, wakaanza wakanipanga. Papa Misifa muongo ile.
Alikupanga nini? Wakasema wewe muongo.
Yani alitumia nguvu nyingi sana kushawishi, unaona. Wakati itakiwa tu kwa kazi ya yule kijana, itakiwa atumie nguvu kidogo tu katika maelezo, kujielezea. Amekuja akaniambia, oh, yani amejiintroduce kwamba yeye na Diamond baba mmoja mama mmoja. Sasa ukimwona kweli Papa Misifa alivyo, ukimwona na Diamond unaweza kujua kama wana undugu jinsi ambavyo miili yao ilivyokaa. Akasema sasa dogo hataki kusoma, umeona tuko na mama tu, unaona mama sasa ndo anahangaika yani, afu ndo mwanae wa mwisho anampenda sana, umeona. Sasa Dani dogo hataki kusoma kabisa, anapenda muziki tu. Yani mimi hapa unaponiona nimetoka kuuza kigari changu, nilikuwa na kikorola tu. Yani tu nimetoka kukiuza hicho ili dogo huyo aingie studio arekodi, kwa sababu mama sasa anatuangalia sisi makaka kama tunamsaidiaje mdogo wetu, na mama sasa lazima mdogo wetu asimamiwe kipaji chake kwa sababu anaonekana ana kipaji. Unaona, mama tumepambana sana yani. Mpaka hivi mimi unavyoniona hivi. Sasa hivi unaona nimekuja na mguu hapa. Yaani nimeuza gari yangu Corolla. Naona ili kutengeneza nyimbo hii audio na video, anashika na ile midi. Mimi nasema jamani, mpaka umeuza gari yani kwa ajili ya kutengeneza tu. Nikasema sasa nafanyaje? Mama ananikasirikia. Na naona mimi ndo na uwezo wa kumsaidia mdogo wetu akaenda. Imebidi sina jinsi. Imebidi niuze kweli gari yangu. Nimeuza, nimeiuza ili nimfurahishe mama, nimfurahishe na dogo. Unaona? Kwa hiyo yani tusaidie tu kwamba yani sijui kama hela ya gari yangu itarudi ama haitarudi. Maana sasa hivi wanamuziki wengi na sijui kama dogo watamkubali ama hawatamkubali. Yani ile kwanza hapo hapo nikapata imani fulani kama da, mtu mpaka kauza gari maskini, afu amekuja hadi na mguu, anasema kauza gari kwa ajili ya wimbo wake tu mmoja wa mdogo wake. Kama maskini kaka atakuwa na moyo. Yaani anapoongea namtizama hapo na mwenyewe na sura yake akotia huruma. Papa Misifa. Kipindi hicho hana hela Papa Misifa. Sasa hivi bosi anatia huruma kweli. Mimi kasema da, mimi nitawasaidia kweli, utatusaidia mimi nitawasaidia. Nikachukua zangu ile DVD nikaingia zangu ndani. Yaani namshawishi kwa niangalie hiyo nyimbo mpaka mtu ameuza gari ili mdogo wake afike. Mkubwa wake anakuambia afike mjini. Basi mimi nikafika pale nikamwita editor wangu, nakumbuka dada mmoja Mkenya, tukaweka tu njoo tuangalie. Wakati tukaangalia, tukasema mbona dogo anajua sana kuimba huyu. Tena tuliangalia karibia mara tatu tunaita, jamani njoo kuna msanii mpya kaja. Anaimba kweli anajua watu, ni msanii gani huyu hapa anaitwa Diamond. Sisi tunaangalia pale ofisini. Tena yule nani editor wangu, nimesema kwani sasa usimfanyie huyu kipindi? Nikamwambia kweli huyu anafaa sana. Alafu na mimi nilikuwa napenda kuimbiwa kwenye kipindi. Sasa na wewe atakiniimbia live nitapenda kweli. Wake anajua, anaonekana anajua kweli kuimba huyu. Nikamwambia basi ngoja nitawaambia wale. Sababu aliniachia namba ya simu. Anajua sana. Huyu anajua, bora afanyiwe kipindi tumuone. Mimi sawa sawa. Basi baadaye nikampigia simu Papa Misifa nikamwambia nataka udogo kesho nimfanyie kipindi. Acha ashtuke. Unasema kweli? Yaani kwamba hakuamini. Nikamwambia ndio. Ukweli unatutania sisi? Nikamwambia kweli, nataka kesho nimfanyie kipindi. Sasa ngoja nikamwambie. Jioni nitakupa jibu. Sasa sijui ataweza maswali na nini. Nikamwambia sawa, wewe mwambie. Nikamwambia sawa. Tukapanga sehemu, nakumbuka tukapanga Magomeni, Mapipa kule sehemu. Nikamwambia tukutane huko. Nakumbuka usiku tena mama yake akapewa simu yangu akanipigia. Naona ukute Papa Misifa alimpanga mpigie huyu, maana nishamwambia wewe hivi na hivi, na akanipigia, vipi mama? Na sio nao kumfanyia kipindi Diamond. Nikamwambia maswali yake ataweza kujibu? Nikamwambia ataweza. Si anafanya muziki, namuuliza tu kuhusiana na muziki wake anaofanya. Haya, tunashukuru basi umsaidie kijana wetu sio nini haya haya. Basi kweli kesho yake Diamond akaja. Nakumbuka alikuja na begi zima na nguo tele. Alikuwa usafini mapema kabla hata WCB haijaanza, kaja na begi Diamond.
Kaja na begi na kwambia sijui nguo ngapi za kubadilika. Nikamwambia kwenye kipindi hapa si hatubadilishi nguo. Hiyo hiyo ulovaa mwenyewe na mbona inatosha, iko sawa tu. Ah, kweli basi tukafanya kipindi pale na kweli akaniimbia nyimbo nyingi nzuri, nikasema ah, wewe hiyo akaimba yani nyimbo zake nyingi ambazo alikuwa bado hajazitoa. Nikamwambia da, wewe utafanya vizuri sana. Yaani kama kweli ukipata support kama hii ambayo nakupa mimi na mwingine akakupa, yani unaimba vizuri sana. Kweli sisi ambia yani utatoka. Utatoka vizuri. Nakumbuka kuna dereva wangu alikuwa ndo anashika bumu yeye. Ananiambia ah, dogo ushatoka wewe. Wewe dogo yani ushatoka. Sijui kama Diamond nakumbuka. Ah, yani kweli. Ambia dogo ushatoka yani kwa kuimba huku. Ah, labda akubanie tu. Wewe ni ushatoka. Yani nakuona kabisa ushatoka. Basi ikawa hivyo. Naona na kina Alikiba nilikuwa nawafuata sana pale G Record. Kipindi kile G Lava, nilikuwa nawaita Serengeti Boy. Maana alikuwa viko hivi wote. Kuna Mr Blue, G Lava mpaka leo anakumbuka. Naambia, hey, wale Serengeti Boy wako hapo, nakuja huko. Yaani wako hivi unakuta Mr Blue pale, si Bob Junior. Yaani alikuwa wasanii wake wengi unakuta viumbo vyao, yani viumili vyao vinafanana fanana. Kwani kanaitwa unakuta kwenye benchi pale G Record wamekaa nje pale wanamsubiri G amke. Maana G alikuwa anakaa humo humo. Ana nyumba, yani nyumba yake humo ndani kwake na studio ipo. Kwa hiyo wanafika mapema unakuta nje pale wamekaa kwenye benchi wanamsubiri bosi amke. Yani miili yao inafanana fanana. Basi nikanaita Serengeti Boy. Vipi Serengeti Boy wako hapo washafika? Wao njoo sasa. Basi mimi naenda pale. Basi kwa kweli nilikuwa nafanya nao kazi vizuri, wasanii wote tu wa filamu, wa muziki, wa kimuziki wa aina yote, kwa sababu muziki mimi nilikuwa sichagui, mpaka kwa nilikuwa nafanya. Kwa hiyo wote yani nikikutana nao, yani hakuna msanii wa aina yote ile ambaye ndio kusema kwamba Sauda haitufanyia kitu kibaya, labda Sauda labda hivi. So yani wao walikuwa wananipa ushirikiano na mimi nilikuwa nawapa ushirikiano mzuri kiasi kwamba mpaka hata kama sipo bado wao wanakuwa kwangu bado ni marafiki. Mimi sijaonekana kwenye media zaidi ya mwaka, umeona? Lakini hivi juzi nimefanya hapa sherehe ya 40 ya mwanangu, wamekuja wasanii, na hapo wamekuja wasanii ambao sijawahi kuonana nao hata miaka miwili. Ni message simu, jamani na hichi na hichi karibuni, na hichi na hichi, lakini wamekuja hapa. Tumesherekea hapa kwa pamoja na nini. Kwa hiyo ni vile kwamba mimi sikuwafanyia kibaya, nilikuwa nawapa ushirikiano. Kwa hiyo na wao wananipa ushirikiano kama ambavyo mimi nimewapa ushirikiano.
Nataka nifahamu sasa hivi Star TV hujafanya kazi kama mwaka mzima unaniambia. Akitokea mtu kukuhitaji nje ya Star TV kufanya kazi, utasema Star TV jamani, muda wangu umefika kwenda nje, au ndo utakufa hapo hapo?
Hapana, siwezi kufa hapo hapo. Na hata sasa hivi pia nimeshatoka.
Na upo Star TV tena.
Sipo sasa hivi Star TV kwanza.
Sasa hivi upo wapi?
Nilitoka maana unajua mwanzo unajua ile kwamba familia, sijui nini, sijui nini, lakini kuna mtu anaweza akaja akakuonyesha tu. Afu sijui kama unaweza kusema familia. Ona, ilifunguliwa TV inaitwa Dira.
Dira anaijua.
Dira kakutana pale na bwana Bosi Msama. Naye akanipanga vya kunipanga, akanipanga sana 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 na mimi nikapangika.
Jana anasema amekuiba huyo.
Tukaongea yani jamaa alikuwa amenyooka sana.
Amenyoka.
Alikuwa kanyoka yani alikuwa hapindi pindi yani bwana hivi sawa, hivi fresh, hivi poa yani. Kwa hiyo da nikasema sasa hapa yani sina ile pa kukwepea kwa sababu kila ninavyomweka bwana mimi nataka hichi sawa, hivi sawa, hivi sawa. Basi alijitahidi, alikusanya watu wengi sana. Nadhani kutokana na kunyoka kwake. Kwa hiyo kina mzee Masako, Stephen Masako alikuwepo pale. Watu wengi, yani wengi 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 sana ambao tukajikuta tumejikuta pale wote Dira. Hey, wewe uko huko. Hey, wewe yani wengi kweli kweli nikikwambia. Na hata ambao wengine walikuwa bado hawajaripoti. Yani alikuwa amejaribu kuchukua watu wengi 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 hivi. Basi kwa hiyo tukaa pale tuna yani tuko katika tu maandalizi ya vitu nini nini. Sasa unajua ukisha kuwa na vitu kama hivi vya media lazima kidogo na wewe mwenyewe uwe unafahamu hayo mambo, na pia si ni uzoefu au ni changamoto tu ambazo zinaweza ikakukuta. Kwa hiyo kukaa kuna vichangamoto changamoto fulani ambavyo vikawa vinapitia pale, ehe. Kwa hiyo mwanzo ikafungwa. Yani kama ikasimama kama baada ya miezi miwili mitatu, ikaja tena tukarudi tena. Sasa nikaona kuna mambo tu kwamba yanaenda ndivyo sivyo, yani mara hivi mara hivi, yani tena ule mnyooko tena kawa haupo tena. Naanza kupinda pinda kukaa. Kwa watu wakawa wanaondoka mmoja baada ya mwingine mmoja, nikasema basi. Basi Star bado tukawa tunaendelea kuwasiliana Star. Leo hii nikisema naenda Star ni nyumbani, yani hakuna shida yoyote kwangu. Ila nikasema ngoja, ikaja mambo tena ya uzazi, kwa sababu mimi nimekuwa nimepata shida sana katika masuala ya uzazi.
Umeona nipata pata tabu sana. Sasa nilivyo nikasema ngoja kwanza nitulie, nipumzike. Huenda ubize sana ndio maana unajikuta katika mambo ya uzazi yanakuwa yanasumbua. Basi sasa nikasubiri nijifungue tayari. Ipo sehemu nitaenda lakini utaona huko baadaye.
Anatuficha.
Ipo yani kwamba nikishamaliza ule muda wa uzazi tayari kuna sehemu nitakuwepo, tutaendelea kulisongesha kama kawaida.
Wewe ni mmoja hapo umefanya kazi na wasanii. Wasanii unawafahamu, yani nasema unawafahamu kama wakina Alikiba, umetoka nao toka chini mpaka sasa umekuwa nao na watu wao. Tumeona Alikiba na King Music, tumeona Diamond na WCB label, pia na Wasafi TV ana vitu vingi. Wasanii wengine pia wana studio zao ndani ya nyumba. Nataka nifahamu kipindi kile palikuwa sio drama, nafikiri drama zilikuwepo lakini hazikuwa haziendi sana, hazipewi mileage kwenye TV. Sasa hivi drama zimekuwa zinapewa sana mileage kwenye TV, kwenye radio, kwenye nini, kwenye mitandao hivyo. Unafikiri hizi drama zinazidi kuongeza thamani ya muziki?
Unaweza ukasema vinaongeza ama pia zikizidi sana pia zinakushusha. Unaona? Sababu kuna zile drama ambazo mtu anaweza akafanya kidogo tu kwamba mtu akamshtua tu mtu alafu akamweka sawa akafanya jambo lake likaenda. Sasa kuna vingine mtu anakuwa anaweza akapitiliza zaidi mpaka sasa kwake tena inakuwa badala ya kufanya kitu kizuri kikaonekana kizuri inakuwa kama tena kama kashfa. Unaona? Unajikuta mtu mwingine anamwadi kujidhalilisha sana kwamba imradi kwamba afanye kiki fulani ili mambo yake mengine yaweze kwenda, inakuwa haipendezi. Sawa, ndio akisema kiki ina boost. Unajua sasa hivi muziki umekuwa mgumu, sanaa zote zimekuwa ngumu. Unajua sasa hivi wasanii hawauzi. Show zenyewe wanapata wale wale tu. Umeona? Wale wale kwa sababu muhindi hamna tena kwenda kuuza CD kwa mamu pale. Sijui kama mlimkutaga mamu. Mamu alikuwa kama kibanda cha hospitali. Ukifika pale wasanii lazima uwakute asubuhi. Hakuna mtu anayeuza CD. Kwa hiyo unajikuta online, na hiyo online wanauza master tu. Wewe underground ambao umetoa nyimbo yako leo, nani anakujua hadi anunue kazi yako online? Kwa hiyo ina maana msanii apate show. Kwa hiyo ina maana kiki zinakuwa nyingi kutokana na ile kwamba hakuna sehemu ambayo wao wanaweza kupeleka CD yao wakauza, wakapeleka album yao wakauza. Kwa hiyo naona bora afanye kiki sana, nyimbo yake labda ihiti, promoter mkoani huko wa mataapa amuone, aone labda nyimbo hii imefanya vizuri, amuite akafanye show, aingize kitu chochote. Unaona? Kikweli naona ni kwa sasa hivi naona yaani kila siku zinavyozidi kwenda, japo wasanii ndio wanaibuka kuwa wengi, lakini naona kadri siku zinavyozidi kwenda muziki ndio unazidi kuwa mgumu. Yaani mwepesi kwa wale ambao wapo kila siku wanaitwa wao, ambao wanapata pesa wao, ambao wanapata show wao, kwao ni mwepesi. Lakini hawa ambao wanaanza inabidi wajipange sana, kwa sababu unaona muziki ni mgumu sana, kwa sababu bila kupata show hamna anachokiingiza. Anaingiza nini? Naweza kuta mtu anatumia labda milioni 2, milioni 3 kwa nyimbo yake hiyo kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa huo mwaka mzima hajawahi kupata show hata ya bure. Unaona? Wengi wapo. Lakini mtu akimuona kwenye TV hivi wimbo wake umepigwa labda ndugu, anaanza ndugu yetu kashapata hela. Kumbe maskini hakuna hapo. Anafanya ili kwamba kwa sababu amemwona Diamond kasogea, kamuona Alikiba kasogea, kamuona nani mwingine kasogea, anakufika pale rahisi. Lakini kipindi kile anaanza kina Diamond mambo yalikuwa sio magumu kama hivi sasa hivi. Ni kila watu wanataka muziki, umeona? Lakini sasa hivi imekuwa shida kidogo, na kipindi kile wale walikuwa wanauza, naona wanauza albamu zao, wanajua hapa nikisha nani albamu na nauza na napata hela yangu naendelea na maisha, kwamba show zipo nitafanya. Lakini sasa hivi mtu ndio maana hawatengenezi tena album kama vile, kwa sababu watauza wapi? Kwa hiyo anaona atoe ngoma yake kali, ajumlishe na kiki nyingi, aunganishe, awasotee sana ma DJ, ma presenter kwenye TV, nyimbo ipigwe sana, promoter huko aone, nataka nifanye show, yule atanifaa. Sasa bila hivyo, wewe underground unaitoka leo unafanyaje mpaka ufike kwamba sasa promoter anakujua wewe na mziki wako ukapigwe? Sasa maana lazima utumie nguvu nyingi sana mpaka utoke. Lakini mtu ukimwambia mtu hivyo, sasa huyu hataki niimbe huyu.
Sawa, turudi kwenye ndoa sasa. Na nakumbuka ndoa yako kidogo iliandikwa sana kwenye magazeti. Kwenye ndoa magazeti ndoa hapo kwenye peak yani. Ndoa Sauda kaolewa, Sauda Mwilimu Star TV kaolewa. Ilienda sana mileage, ilipigwa sana, watu waliongelea sana ndoa yako. Lakini baadaye ukaiminya hivyo, ukaitoa kwenye mileage ile ukairudi kurudisha ndani, ukaificha hivi. Kwa nini ulificha? Yani usiwe sana ukamweka mtu wako sana kwenye engo ile ya kujulikana sana, au yeye mwenyewe alikuwa hataki bana ndoa bana ishaenda kwenye magazeti, basi sasa hivi tuipumzishe.
Yeah, unajua kitu kiacha kikavuma sana, mwisho wa siku inakuwa yani inakuwa tena balaa, umeona? Kwa sababu sasa kipindi kile nilikuwa sina njia ya kuzuia Unaona, sababu mitandao ndo mimi ndo imeanza anza, umeona magazeti ya udaku ndo vile, alafu na mimi kipindi changu ndo pale kiko peak sana, alafu ndo naolewa. Umeona kwamba alafu yani watu wengi wakawa wamehudhuria katika sherehe yangu, wasanii wengi, yani kwa kama show fulani hivi, wasanii waliimba, walifanyaje, yani kama vurugu vurugu, yani mtu amekuja kwenye ndoa lakini anajikuta kama yuko kama kwenye show yani, umeona yani. Kwa hiyo ile ilikuwa ni rahisi kwa sababu waandishi walikuwa wanapata vya kuandika kutokana na wasanii waliokuwepo pale, ndoa kama vile na yani, kwa hiyo mambo yakawa mengi mengi. Kwa hiyo nikajikuta kwamba kila siku sasa unajikuta unakuwa tena wewe hauna faragha na ndoa yako. Kwa hiyo watu wanataka tu wajue kama kuna nini kimeendelea, watakuchokonoa. Kwa sababu unakuta kama mume wangu mimi haishi Tanzania. Kwa hiyo labda haujamposti posti labda mwezi, watakuwa wameachana. Mbona sasa unajikuta sasa sasa yani imekuwa kama vile sasa kama utumwa fulani. Unajikuta basi tu ni posti posti yani ili mradi tu kwamba kwamba sasa ukuposti mwezi watakuwa washaachana. Unakuta kwenye gazeti. Mtu labda hata anakupigia simu, nasikia tu ili mradi apate kichwa cha habari tu. Nasikia kwamba umeachika. Mimi sijaachika, basi kashapata habari. Kasha Sauda Mwilima ndo Sauda Mwilima sijui nini, lakini mwenyewe huko ndani kasema sijui hajaachika. Jamani. Sasa nikajikuta sasa kwa nini hivi? Nikajikuta basi tusipostiane. Tuone. Kwa sababu alikuwa anaangalia sana kwenye kuposti. Wana hajaposti wiki atakuwa shaachana. Kwa hiyo ni ile kwamba wanakutafuta. Labda sijui hamjaonekana sasa wanakutafuta. Labda hawajasikia chochote kwako kuhusiana na masuala ya ndoa wamekutafuta. Basi nikaona hapa inabidi kukata ya mambo haya. Kwa hiyo hamna mambo ya kupostiana. Kwa hiyo kama hapa inahitajika private kwa sababu unajikuta sasa huna uhuru wa kufanya kitu chako naona na mtu wako kwamba kila kitu utataka kuandika. Sasa unajikuta familia zetu wengine wana pressure. Akiona vile amesha panic. Kwa nini? Mbona wanasema umeachika? Mara sijui umefanya hivi. Mara sijui, yani mambo yanakuwa mengi sana unaona. Sasa nikasema huku hapana. So kwa hiyo baada hapo tukakata hayo mambo. Unaona? Kwa hiyo hata kipindi nimejifungua mtoto wa kwanza akafariki, kila mtu akajua huku hivi, ikaenda hivyo ikaja tena wa pili ikatokea tena vile vile, yani mambo yakawa ni kwenye magazeti nini, yani kila story kibao kibao kibao. Ndio maana hata mimi yaani mtu nikimwambia sasa hivi nimejifungua anashtuka. Umejifungua? Yani nilikuwa si nini, safari yangu ilikuwa ni clinic tu. Baada yani safari yangu ilikuwa ni clinic tu, baada ya hapo hamna mtu ananiona kokote. Yani mpaka hata ndugu zangu wanasiku wanaambiwa mimi nimejifungua nashtuka. Jifungua? Hata ndio alikuwa na mimba.
Unajua
Yani ni watu wachache sana ambao labda walikuwa wakija nyumbani wanikuta. Kama mtu hajaja basi hamna. Sijui marafiki, hata marafiki zangu wale yani walikuwa ni marafiki zangu wachache sana ni wa karibu.
Hata mdogo ulikuwa unawachagua hawa waje wasije hapa.
Uweze usiwachague, lakini sio sasa hii mambo kila mtu ana mambo yake, kutembeleana na kuwa labda mtu atakuja mara moja ndo akukute, hey, kumbe una mimba. Lakini sasa sio wengi. Kwa hiyo hata ile siku ambayo mtu anaambiwa kwamba Sauda amejifungua anashtuka. Yaani unajua ile kwamba mpaka nimuone ndo nitaamini. Kwa hata marafiki kajifungua, haiwezekani. Kwa hiyo maana nikawa siendi kokote. Si labda kuna issue hii na mimi. Sijui kuna starehe hii, sijui kuna tamasha hii mimi Yaani sijawahi kuenda sehemu yoyote na tumbo langu. Mimi safari yangu yani ni clinic. Yaani mpaka niende sehemu ambayo yani hiyo sehemu yani imenilazimu kweli kweli na nitajificha kweli kweli. Mpaka lakini basi tu nikaona kwamba ni tu kupunguza yani hayo maneno mambo mengi. Basi nashukuru Mungu kwamba mpaka nimefanikisha jambo langu. Basi namshukuru Mungu, mambo mengine sasa kuanzia hapo yataendelea.
Pona sasa kwenye industry yetu hii.
Tutaendelea sasa kwa sababu bado industry inanidai.
Na unaidai.
Na naidai bado pia.
Unaidai shilingi ngapi?
Nyingi sana yani, ndio kwanza robo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.